Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia ukiwa kama mfuatiliaji wa Jembe Sport na Mzuri TV. Ni ada yangu kuhakikisha unapata kile kilichokuwa bora na chenye uhakika na chenye usahihi zaidi. Kubwa kuliko ni kuhusiana na mshambuliaji hatari ambaye alitengeneza staili kubwa ya ushangiliaji hapa nyumbani Tanzania akitokea kule DRC Congo katika timu ya AS Vita nchini Congo. Mchezaji huyu ambaye kwa jina lake ni Fiston Kalala Mayele ambaye alijiunga na Young Africans akitokea AS Vita. Mchezo wake wa kwanza alicheza ilikuwa ni dhidi ya Simba katika mchezo wa Ngao Hisani, na Mayele alifanikiwa kufunga goli ambalo lilifanyisha Young Africans kuweza kuchukua kombe la Ngao ya Hisani. Mayele baada ya staili yake kuwa kubwa, akifunga akienda kutetema vile kama ambavyo watu wengi wanapenda, imewapelekea watu wengi kuamini na kutamani kumuona Mayele akiwa anaendelea tena kutetema. Sasa na kuujuza kupitia peji yake ya Instagram, kwenye Insta story yake jana, Fiston Kalala Mayele aliposti video akisema kwamba sasa hivi msimu unaokuja nitakuja na aina mpya ya kushangilia, ile ya kutetema na waachia Yanga 20. Unafikiri Mayele anakuja na staili gani ya kutetema? Staili ya kutetema Mayele imekuwa kipenzi mpaka kwa watoto, watu wazima, waheshimiwa, watu wenye rika tofauti tofauti wamekuwa wakipenda ile staili ya Fiston Kalala Mayele. Naamini hata wewe ambaye unaisikiliza simulizi hii pia ni shabiki wa kushangilia staili ya Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele staili yake ya kushangilia imefanya kuwa kubwa hapa barani Afrika Mashariki. Tumeona vilabu vingi, sehemu nyingi tofauti, wachezaji wengi wakifunga wanashangilia kama Fiston Kalala Mayele. Pale Uganda tuliona mchezaji kutokea timu ya Rayon Sport alifunga bao lakini alienda kushangilia kama Mayele. Lakini pia Kenya pale kuna mchezaji ambaye anachezea timu ya Tukuyu alifunga goli na kwenda kushangilia kama Fiston Kalala Mayele. Unatamani kujua, unataka kufahamu Fiston Kalala Mayele atakuja na staili gani ya kushangilia? Mayele amesema kwamba anakuja na staili ya kushangilia ya aina ya tofauti ambayo itakuwa kubwa kuliko staili ya kutetema. Hata wewe una hamu ya kutaka kujua Mayele atakuja na staili gani, na akasisitiza itakuwa ni staili pendwa kuliko staili zote za washangiliaji hapa nyumbani. Ukumbuke mchezaji alikuwa anaongoza kwa staili nzuri na staili kali za kushangilia alikuwa ni Meddie Kagere ambaye alikuwa na staili kubwa ya kufunga ama kufumba lile jicho lake la upande wa kulia, lakini Mayele alipokuja na staili ya kutetema iliweza kufunika staili zote. Lakini kuna wachezaji wengi wana staili tofauti tofauti. Stephen Sey alikuwa na staili yake anachomekea alafu kama anawaaga vile. Lakini pia Boko alikuwa na staili yake ya kushangilia. Sako Pepe Osman pia amekuwa na staili yake ya kushangilia ya kunyunyiza. Lakini Faisal Salum mtoto amekuwa na staili yake ambayo akifunga anafumba sura yake. Hizi zote ni aina ya kushangilia. Lakini Fiston Kalala Mayele amesema anakuja na staili nyingine mpya ya kushangilia. Unataka kujua, unataka kufahamu, cha kufanya kaa karibu na Mzuri TV kuweza kukupa update zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ili uwe wa kwanza kufahamu na kujua staili mpya ya Fiston Kalala Mayele. Hata wewe pia unaweza ku comment hapo chini ukasema ni staili gani na unatamani Mayele ashangilie kwa aina gani. Unatamani Mayele katika mechi ya kwanza ya Ngao Hisani dhidi ya Simba akifunga atakuwa anatetemeka, ama alikuwa na staili mpya ya kufunga jicho, ama staili gani? Lakini pia tuwakumbushe Bernard Morrison Super Ben yuko Young Africans, naye ana staili yake ile ya chetu chetu chetua, akiwa akifunga na inama na kama anatembea design ya mnyama hivi. Amekuwa akifanya hivyo, lakini kubwa zaidi ni Fiston Kalala Mayele amesema anakuja na staili mpya ya kushangilia. Kaa vizuri, kaa kwa kutulia, subscribe channel yetu, bonyeza alama yako ya kengele hapo ili uwe mtu wa kwanza kuhakikisha unapata update zote za kimichezo. Niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.